Plateau United kutoka nchini Nigeria imetua salama ama ilitua salama nchini Tanzania na kupata mapokezi kutoka kwa wenyeji. Nazungumzia Yanga, ambako Plateau iliwasili salama Dar es Salaam na kupokelewa na baadhi ya mashabiki wa Young Africans waliojitokeza uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ni kama wenyeji wamewaonesha mji sasa wana Dar es Salaam mara baada ya kuwasili Tanzania. Nahodha wa timu ya Plateau United Golbe Elisha amesema wanamshukuru Mungu kwa kusafiri salama kutoka Nigeria hadi Tanzania. Wamekuja hapa kucheza mechi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba. Anasema wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi hiyo, iwapo tayari kujitolea kwa kila kitu kwa kadiri watakavyoweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Ni kwa mujibu wa kapteni ambaye kwa kiasi kikubwa mara baada ya kufika hapa nchini na kupata mapokezi hayo kutoka kwa wapinzani wao, nazungumzia Plateau United ambao wenyewe wamefika nchini katika kuelekea kwenye mchezo wa pili wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya ule wa kwanza kukamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 wakati wakiwa ugenini nyumbani pale Jos, Nigeria. Na sasa ni mchezo huu wa mzunguko wa pili ambao unakwenda kushuhudiwa sasa, Simba akikutana na wenzao hawa, kwa maana akiwa yuko nyumbani kwao. Na kwa kiasi kikubwa niseme baada ya kupokewa na mashabiki wa Yanga, wachambuzi kadhaa wa soka akiwemo Edo Kumwembe anasema kushangilia wapinzani na mahasimu uwanjani sijaona kama ni tatizo, lakini kwenda kuwapokea wapinzani airport nadhani ushamba fulani, na pia ni tatizo la ajira ni kubwa sana nchini. Haya maneno ya legend Edo Kumwembe, mmoja kati ya wachambuzi mahiri wazuri kabisa na kwa kiasi kikubwa, na hii ni moja ya vitu ambavyo unaweza pia ukavizungumza kwa kiasi kikubwa kuendea mahali popote kuhusiana na legend Edo Kumwembe. Lakini kwa kiasi kikubwa baada ya kuwepo kwa mwendelezo wa kile ambacho kinachukua nafasi na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kwa kwenye mojawapo ya vitu kama hivi, ni kwamba nipo tofauti na wanaofanya baadhi ya mashabiki wa Young Africans. Kuna ushabiki alafu kuna ushamba. Tuna haki ya kufanya tunachojisikia, lakini sio kwa kiwango hiki. Ushabiki ukipitiliza unazaa ushamba. Kama unakerwa sana na mafanikio ya wenzako, jua una hulka ya kichawi na umekosa nyenzo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunachokiona hapa sasa huu unakuwa sio tena ule ushabiki, maana yake hasimu ama tuseme ni ushabiki wa wapinzani umekuwa tofauti kabisa, kwenda kuwapokea wapinzani wa timu ya Tanzania kwa maana ya kwenda kuwapokea kwenye uwanja wa ndege. Wengine wanasema ni utumwa, na Edo Kumwembe anakuambia kuna tatizo la ajira, na ndio maana haya yote yanajitokeza, na kwa kiasi kikubwa nafikiri inaweza kuwa sawa ama inaweza kuwa kweli, kwa sababu sidhani kama inaweza kuwa kawaida tu kwa maana ya haya ambayo yamejitokeza kwenda uwanja wa ndege kuwasubiri wapinzani ambao Simba anacheza nao katika klabu bingwa barani Afrika, na hakukuwa na haja yoyote ya kufanya hivyo kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kwa kiasi kikubwa wangeenda tu uwanjani kama huwa wanavyofanya na kuweza kushangilia kama walivyotaraji kuweza kufanya. Klabu ya Plateau ambayo pia kwa kiasi kikubwa iliondoka ama imeondoka ama iliondoka na Nigeria tayari kuja Dar es Salaam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mchezo wao unapigwa kileo saa 11 za jioni, na walifika saa 7 za mchana kunako uwanja wa Julius Kambarage Nyerere pale na ama kuweza kuhakikisha kwamba tayari kwa mchezo huo na kupata mapokezi ya wenyeji ambao ni wapinzani kwa maana ya Young Africans na kuwapa mapokezi ya shamra shamra kweli kweli. Inawezekana wenyewe pia walishangazwa na hili kwa ambacho kilikuwa kinafanyika. Inawezekana wakapata faraja pia kwa maana ya kufahamu wana wenyeji wao hapa, na hili ni moja jambo nadhani lilijitokeza, na kila mtu anakuwa na mtazamo wake kwenye suala hili, na kila mtu ameandika ya kwake, wakiwemo wachambuzi mbalimbali ambao wameelezea mitazamo yao tofauti tofauti, na kila mtu akiwa na mtazamo wake kwa hili ambalo limeweza kujitokeza kwa upande wa Yanga ya Dar es Salaam, ambao tunafahamu hawa ndio wapinzani wakubwa wa Simba hapa nchini Tanzania. Lakini hii ilikuwa ni kubwa zaidi mara baada ya kushuhudia mashabiki hao kwa kiasi kikubwa waliojitokeza na wengi wao wakionekana kushangilia na kuitaja timu ya Plateau United, ambao kwa kiasi kikubwa kama wangekuwa wenyewe wangeelewa ni kwa nini wamefika Tanzania, lakini pia kwa kukutana na mashabiki manake wanajihisi kuwa nyumbani zaidi, Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu wa hii leo saa 11 za jioni, wanaingia kwenye mchezo huu wa kwenda kuiwakilisha nchi kwa maana ya kile kilichochukua nafasi kwenye mchezo husika na mwingine mbali mbali. Hao ndivyo mashabiki wa Yanga walivyoweza kuwapokea wachezaji pamoja na msafara mzima wa Plateau United kunako uwanja wa nazungumzia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale kuelekea kwenye uwanja wa Mkapa. Baadhi ya mashabiki pia wamezungumza. Sikilize, huyu ni shabiki wa Yanga na anaeleza kwamba tutawasupport Plateau United kwa Mkapa, yani hii leo.
Sisi tunaitwa Young African na tumepambania nchi nyingi sana kuhakikisha zinakuwa huru kipindi kile cha ukoloni. Kwa hiyo tunafahamu Simba ni wapinzani wetu na wanacheza na Plateau, umeelewa eh? Kwenye ngazi ya vilabu kila mtu ana nafasi ya kushangilia kile kitu ambacho yeye anakipenda. Kwa hiyo sisi tumeona kwa sasa hivi tuwasupport hao kwa sababu kuna vitu vingi tuna share falsafa zao, namna mpira wao, lakini vile vile tuna share rangi za vilabu hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo lakini kingine kabisa kilichotutibua ni zile kauli zao za kibaguzi ambazo zitaka kupelekea mgogoro fulani. Tunawapongeza sana TFF kwa kuweza kuingilia kati. Kwa hiyo kauli zile zimetuchefua, tukaona basi kama ni wao wanaamua kumwaga ugali, basi sisi tunamwaga mboga na limeza lenyewe tunalibidulia mbali.
Tunamwaga mboga. Tunabutua. Tunabutua.
Idadi ya watu ambao wanatakiwa kuingia uwanjani ni 30,000 na bila shaka Simba ina mashabiki wengi kama ilivyo Yanga. Pengine tayari mmeshakata tiketi nyinyi mashabiki.
Mimi ninayo tayari.
Sisi tiketi zipo, yani utaratibu umeshaandaliwa kwa niaba ya mashabiki wa Yanga ambao wanahitaji kuja kwenye mechi.
Tunazo tayari.
Tuna tiketi nyingi kwa sababu hao wamekuja na mashabiki wao kama 300 hivi, lakini vile vile mimi nina nafasi ya mashabiki 50 wa Yanga watakaoweza kuingia hii, wameshalipiwa, ili mradi kuhakikisha kwamba Simba anang'oka kwenye hii raundi, na hata kama asipotoka kwenye hii raundi basi hata inayofuata mziki ni huu huu, yani tutahakikisha kwamba ni jino kwa jino mpaka Simba anang'oka.
Hii hapa hii ya mke wangu. Raundi ya pili tunamsubiri. Tutakuwa nao bega kwa bega. Hatuko.
Umeelewa eh? Kwa sababu atakaposhinda yeye atatusumbua sisi, afu unaona kauli zao za kutubagua bagua. Kwa hiyo hii tunasema hii dhambi ya kutubagua ndio itakayowatafuna. Kwa hiyo sisi hatutawaacha salama kwenye hii game, tutahakikisha kwamba tunaenda kutoa support yetu 100%. Simba tunajua udhaifu wao uko wapi na ubora wao uko wapi. Tumeshawaambia hawa wafanyeje ili waweze kushinda. Wahakikishe kwanza wanapiga nje ya box, kwa sababu tunamjua Manula ni transparent shati. Kwa hiyo najua wakiwa wanaagiza kutoka nje wakipiga mawe tayari.
Ishapa maagizo.
Maagizo mengi mengine hatuwezi kuyasema, ni siri, lakini nimejaribu kuwagusia hilo moja tu.
Hiyo basi ni siri.
La kuongezea labda hapo, umeuliza swali kwa nini tumekuja kuwapokea. Jambo la kwanza, kumbuka ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Yaani ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Sisi na Plateau ni marafiki. Kwanza kuanzia rangi. Rangi ya kijani na njano ni rangi ya upendo ambapo majini hayakubali. Majini yanaingia kwenye rangi nyekundu. Kesho siku ya ibada, siku za ibada nadhani kwa Kristu na Wasabato, nadhani wengi wanaingia kwenye ibada. Siku za ibada, siku takatifu zinapokewa na rangi ya njano na kijani. Ndio maana hata kwa waganga kuna rangi nyekundu. Sehemu yenye amani inakuwa na kijani na njano. Na hii nchi ni nchi ya amani na upendo ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambapo tunahitaji kwamba amani na amani kwa kuwa inahubiriwa amani.